Mkoa wa Ruvuma, kama ilivyo katika mikoa mingine katika nchi yetu, unakabiliwa na upungufu mkubwa wa wauguzi ikilinganishwa na idadi ya watu. Upungufu huu wa wauguzi umeathiriwa zaidi kutokana na nafasi za kazi zilizoachwa wazi na watumishi waliopatikana na makosa ya kuwa na vyeti vya kugushi. Mapendekezo ya Shirika la Afya Duniani, uwiano wa chini kabisa ili kuweza kutoa huduma salama ya uuguzi, ni muhimu kuwe na muuguzi mmoja kwa idadi ya wagonjwa 500. Kwa uwiano wa sasa, muuguzi mmoja anahudumia watu 1500 katika jamii. Takwimu za mwezi Juni 2017 zinaonyesha kwamba mkoa wa Ruvuma una jumla ya wauguzi 1058 tu, sawasawa na asilimia 35 tu. Ili huduma za uuguzi iweze kutolewa kwa ufanisi, mkoa unahitaji wauguzi 3026. National Staffing Level Guideline 2014 hadi 2019. Hivyo, kwa idadi iliyopo, mkoa una upungufu wa wauguzi 1968 sawa na asilimia 65. Mheshimiwa mgeni rasmi, hali hii hairidhishi katika vituo vya kutolea huduma. Baadhi vinaendeshwa na wahudumu na baadhi ya hospitali zamu sasa ni saa 12 baada ya masaa 8 kwa mujibu wa sheria. Jambo hili ni hatari sana. Anayeumia zaidi ni mwananchi wa kawaida na muuguzi mwenyewe. Kufanya kazi bila kupumzika kunaongeza uwezekano wa kutokea makosa ya kiutendaji yanayoweza kusababisha vilema vya kudumu, hata vifo kwa wagonjwa. Aidha, hali hii inaweza kusababisha athari za kiafya kwa wauguzi kutokana na kutopata muda wa kutosha kupumzika na kuwa na mzigo mkubwa wa kazi.